Uwezo wa Mwenyezi Mungu tumecheza vizuri. Kikweli mashabiki wa Yanga tusimtafute mchawi kwa siku ya leo. Tuwe wavumilivu, subira inatusubiria. Timu inaondoka Algeria Jumanne na mimi mwenyewe nikiwemo katika safari hiyo Jumanne. Timu inaondoka Jumamosi, kombe linakuja hapa.
Mapema kabisa.
Kombe linakuja hapa. Kwa sababu mechi tunacheza Ijumaa tarehe 3 kwao kule. Si saa 1, si saa 2 watajua wenyewe.
Utajua wao.
Lakini sisi tukiwa ugenini ndio tunakuwa wazuri kuliko tukiwa nyumbani. Nyumbani blaza, mechi nyingi zinachezwa na wapinzani wetu. Kama leo hatukutegemea kama kutakuwa na mvua. Wewe mwenyewe umeona.
Nimeona.
Wiki nzima mvua haijanyesha blaza. Mvua imekuja kunyesha leo blaza, kwa sababu gani?
Inyeshe leo kwa nini?
Lakini yote nini? Mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sisi wana Yanga hatujakata tamaa. Na bado timu yetu tuna nzuri na tuna matumaini nayo na itafanya vizuri. Kwa hiyo mashabiki wasiondoke hapa leo wakamlaumu si nani kumlaumu nani, hakuna. Timu imecheza vizuri, kikubwa mno, tuombeane dua, tunakwenda huko Algeria, tutarudi na kombe Jumamosi hapa. Mechi inachezwa Ijumaa, Jumamosi tunaingia hapa. Na vizuri mama ametupa ndege ya moja kwa moja.
Mapema. Da.
Yaani hana kutoa sehemu gani wala sehemu gani.
Yaani hiyo tafsiri yake ni maanisha kombe kwenye ndege ndani.
Yaani hiyo moja kwa moja mpaka huko Moja kwa moja.
Hakuna sijui na nchi zingine jirani walichungulia.
Kwanza leo tumemtendea haki mama, hela yake aliyotuangia tumechukua milioni 20. Umeelewa mama katangaza kila goli milioni 20, tumechukua milioni 20 tayari.
Milioni 20 watu wanadai posho huko.
Watapelekea wale kule wale wanaocheza mechi zetu. Watapelekea wale, kuna mchezaji si anaomba hela kuchangiwa kwenda wapi? Tutamchangia, tutampelekea. Lakini turudi kwenye mchezo wetu.
Yule tulishaambia tu.
Turudi kwenye mchezo wetu. Tusimtafute mchawi. Timu imecheza vizuri, mvua tu ndio imetuharibia leo mchezo wa leo. Lakini bila mvua, bila wale jamaa wa kawaida sana. Wale jamaa wa kawaida sana yani. Nani tulivyopata ile goli? Yaani sisi wenyewe wachezaji nao wakawa na pressure kwenda kutafuta goli lingine.
Bwana, kiatu kimeshaanza kuwekwa kwenye mkono wa tayari Fisto.
Sasa kishaanza tayari, kishachukuliwa. Chuma ya 7 leo Mayele anaweka. Yule jamaa yule ana goli 6. Si umeelewa? Labda wao wenyewe wakafu wafanye fitina nao. Lakini ngoma tayari Mayele kashachukua mfungaji bora. Si umeona kiatu leo kishachukuliwa.
Na taarifa nilizokuwa nazo, Young Africans wao wana kaida moja, wanaanza kukusanya hapa kwanza hiki kiatu, alafu akirudi kushoto wanakusanya huyu kocha bora, wakimaliza wanaanza kuulizana tuchukue na kombe au
Hatuzitaki tuzo ambazo hazina malengo. Wewe leo katika tuzo zao wanamtoa Aucho, wanamweka Simu Mzamiru, wanamweka Sisi Saido. Hivyo Saido anamweza nini Aucho? Saido anamweza nini yule pale Aidi Aucho? Aucho ana timu ya taifa ya Uganda, panga pangua. Yanga Afrika panga pangua. Leo unamweka Aucho pembeni, unaenda kumweka Saido, unamweka Mzamiru. Wapi na wapi blaza?
tutaonekana hatuna akili.
Wapi na wapi blaza?
Hebu waambie sasa
So ndio hivyo niwaambie kabisa wapange tuzo zao namna gani vipi? Sisi bado level yao bado kabisa haijatufikia sisi.
neno lako moja kwa uongozi wa klabu ya soka Young Africans na mashabiki wa Young Africans wanaopitia kupitia Super TV.
Sio kwa uongozi tu. Neno langu moja kwa mashabiki kwanza, kwa mechi ya leo watulie, wasiwe na pressure, wasimtafute mchawi, wakamlaumu nani wala nani. Watulie hivyo hivyo. Cha pili, uongozi tunawapa ni matumaini kama sisi mashabiki wao tuko nyuma yao. Wasilalamike, wasikate tamaa, ni tuko nyuma yao. Safari bado ndefu inaendelea. Jumanne blaza, timu inaondoka inaenda Algeria. Mimi mwenyewe mmoja wapo katika safari hiyo.
Bwana, nikushukuru sana.
Pamoja.